Lakini kwa kifupi sana niseme swala hili la chakula ambacho serikali yetu chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan imetuletea. Moja ni kwamba chakula hiki sio chakula cha biashara. Ni chakula ambacho kimeletwa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wenzetu ambao hawana uwezo wa kununua kile chakula cha bei nyingine. Lakini maelekezo ya serikali ni kwamba kilo moja ya mahindi ni shilingi 700 na mfuko wa kilogramu 50 bei yake ni shilingi 35,000 na sio vinginevyo. Lakini nilipokuja nilikuta kuna utaratibu wa kugawa chakula kwa uwiano kwamba kijiji cha Nondoto watapata tani 20, kijiji cha Ingusero watapata tani 10. Mie nimefuta utaratibu ule kwa sababu mahitaji ya chakula ni makubwa. Kwa hiyo chakula kitaletwa kadiri ya uhitaji wa wananchi wanaoutaka. Sisi kama serikali kazi yetu ni kuhakikisha chakula kinakuja wilayani. Lakini hatua ya pili, kwa sababu ya ukame uliopo na hali ya uchumi kuwa ngumu, tunafanya mawasiliano namna ya kuleta chakula kile kutoka wilayani kwa kutumia malori ya halmashauri kiweze kufika kwenye ngazi ya kata.
Entoosh intapi naleng ina, entooshoki intapi ina.
Hali hiyo itakapokuwa tayari, utaratibu tutawasiliana na viongozi wenu wa kata kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani ili tuone kwamba ni namna gani chakula kinawafikia. Lakini tunachowahakikishia kwamba hakuna Mtanzania atakayekufa kwa njaa.